Staa wa muziki nchini Marekani Rihanna ametupilia mbali kesi dhidi ya baba yake wiki chache kabla ya siku waliopaswa kukutana mahakamani. Nyota huyo wa muziki aina ya pop alikuwa amemshtaki baba yake Ronald Fenty kwa kutumia jina lake vibaya kunufaisha kampuni yake ya kiburudani, na alimshtaki mnamo mwaka 2019 kwa matangazo ya uongo na kuingilia maisha yake kwa hali iliyokiuka haki zake za kuwa na siri. Alisema pia kwamba alijaribu kumsajili katika safari yake ya nje ya nchi bila ruhusa. Kesi hiyo ilitakiwa kuanza kusikilizwa rasmi mnamo Septemba 22 mwaka huu, lakini Rihanna aliwasilisha ombi la kuitupilia mbali kesi hiyo Jumanne. Hakuna sababu iliyoletwa, lakini ripoti za vyombo vya habari vya Marekani zinaonyesha kwamba alifikia makubaliano ya kutatua mzozo wao nje ya mahakama na baba yake na mwenza wake wa kibiashara. Rihanna ambaye jina lake kamili Robyn Rihanna Fenty alifungua kesi miaka miwili iliyopita akisema ingawa Bwana Fenty ni baba wa Rihanna, hana na hajawahi kuwa na mamlaka ya kuchukua hatua kwa niaba ya Rihanna. Alidai kuwa mnamo mwaka 2017 baba yake na mtu mwingine aliyofahamika Moses Perkins waliunda kampuni inayoitwa Fenty Entertainment ambayo ilidai mara kwa mara kuwa inahusiana na Rihanna. Katika nyaraka za mahakamani, mawakili wake walisema Bwana Fenty na Bwana Perkins wametumia uongo huo katika juhudi za kulaghai mamilioni ya madola kutoka kwa watu wengi kwa mabadilishano ya ahadi za uongo kwamba wameidhinishwa kuchukua hatua kwa niaba ya Rihanna. Walidai kuwa kampuni ya Fenty Entertainment ilijaribu kusajili safari za tarehe 15 Marekani Kusini yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 15 na vile vile maonyesho huko Los Angeles na Las Vegas bila Rihanna kuwa na taarifa yoyote. Kwa kuongeza, alidai kwamba Ronald Fenty alikuwa akijaribu kufaidika na utambulisho wa nembo ya kibiashara ya Fenty ambayo Rihanna ameitumia kwa biashara zake kadhaa, ikiwa ni pamoja na ile ya vipodozi ya mamilioni ya fedha Fenty Beauty. Mwimbaji huyo ambaye ni miongoni mwa wanamuziki tajiri duniani kwa muda mrefu amekuwa na uhusiano mbaya na baba yake huyo ambaye awali aliwahi kupambana na uraibu wa pombe na dawa za kulevya. Hakuna kati ya wawili hao waliopatikana mara moja kutoa maoni yake juu ya kutupiliwa mbali kwa kesi hiyo ya kisheria. Mimi naitwa Lombano The Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote, na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yangu Kala TV ambayo inapatikana kwenye platform ya YouTube. Nenda pale bonyeza kitufe cha subscribe ili tuwe sambamba kwa mastori yote ambayo yanaendelea hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.